Utaona kwamba kabla ya mwaka 2024, mwaka ambao ulikuwa umevunja rekodi ilikuwa ni mwaka 2013. Mwaka ule tulisajili miradi 885. Mwaka kabla ya hapo uliofuata ilikuwa mwaka 2012 miradi 869, mwaka 2011 miradi 326. Kwa hiyo miaka mitatu ndio miaka ambayo ilikuwa inashikilia rekodi. 2011 miradi 326, 2012 miradi 869, mwaka 2013 miradi 885. For the first time utaona kwamba tumesajili miradi 901. So in 28 years we can comfortably and confidently say 2024 has been the best year for investment in Tanzania. Na unaweza ukaamua vile vile kuweka kwenye awamu. Tumeshakuwa na awamu za uongozi sita. Awamu ambazo zimeshughulikia uwekezaji ni awamu nne kuanzia mwaka 1996 Mheshimiwa Mkapa alipoanzisha kituo cha uwekezaji. Kwa tuna awamu nne ambazo zimefanya kazi kwenye uwekezaji: awamu ya tatu, awamu ya nne, awamu ya tano na awamu ya sita. Kwa figa hii hakuna shaka kwamba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaelekea kuvunja rekodi katika kutengeneza mazingira bora ya uwekezaji na biashara hapa Tanzania. Kwa ni jambo ambalo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweka dhamira hiyo alipohudumia bunge ile mwaka 2021 Aprili tarehe 22, aliweka dhamira hiyo kwamba kuendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji nchini, na tunaona kabisa matunda haya yanalipa. Kwa hivyo kwa ujumla wake kama nchi, tangu tulipoanza kusajili miradi ya uwekezaji kwa miaka 28, 1996 mpaka Disemba 2024, TIC imeshasajili miradi 13,382 ya uwekezaji ambayo inaendelea kutekelezwa hapa nchini na imevutia mitaji kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 127.2 katika kipindi chote hicho, na miradi yote hii imetoa ajira zaidi ya ajira milioni 1.98, takriban ajira milioni 2. Kwa hivyo kazi kubwa sana imefanywa na vituo vyetu vya uwekezaji hapa nchini katika miaka 28, na tunapozungumzia hizo dola 127, hiyo ni hela ambazo zimepatikana katika uchumi wa Tanzania. Sasa la mwisho nieleze kwamba mafanikio katika sekta ya uwekezaji yamechochewa na sababu nyingi, lakini nataka kuzitaja saba zifuatazo. Vitu gani ambavyo vimechochea ambavyo ni muhimu kujifunza tunapoelekea mbele? Kwanza ni kuendelea kuimarisha mifumo ya kisera na kisheria katika kuwezesha na kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Sifa kubwa ya msingi sana kwa mwekezaji kukubali kuja kuwekeza nchini kwenu au mwekezaji wa ndani kuchangamkia fursa za uwekezaji ni mazingira ya kisheria na kisera ya biashara na uwekezaji. Na tumefanya kazi kubwa katika kuboresha mazingira hayo na tunaamini kwamba hii imechochea. Lakini la pili ni maono, hamasa na ushawishi ambao umeendelea kufanywa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa makampuni mbalimbali ya kimataifa kuja kuwekeza nchini kupitia ziara na mikutano mbalimbali ambayo ameifanya ndani na nje ya nchi. Hakuna shaka kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa kisababishi kikubwa sana katika hamasa ambayo ameifanya, maono yake, lakini pia ushawishi ambao amekuwa nao kwa makampuni mbalimbali. Kwa hivyo kiongozi mkuu wa nchi ndio marketer number one of investment in a country. Kwa hiyo vile kiongozi mwenyewe sera zake, maono yake, ushawishi wake inasababisha sana uwekezaji kuja ama kuondoka, na tunakiri kwamba kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu kwa jinsi ambavyo amefanya hii kazi, maono yake, hamasa na ushawishi wake ambao amekuwa nao kwa makampuni mbalimbali. Mwaka jana 2024 tulifanya kampeni kubwa sana ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani.
Na tulifanya hivi kwa ushirikiano mkubwa kati ya TIC, chemba zetu za biashara, TPSF, mabenki na muhimu vyombo vya habari. Mwaka jana kulikuwa na hamasa kubwa sana nchi nzima ambayo watu wetu walisambaa nchi nzima pamoja na waandishi wa habari mikoa yote 26 ya Tanzania bara, na tunaamini hilo pia limesababisha haya kwa sababu tuliweza kuwafikia wafanyabiashara 1800 nchi nzima waliweza kufikiwa, na wengi sana kupitia hiyo wamejisajili na kituo cha uwekezaji. Kabla ya hapo wafanyabiashara wetu wa ndani walikuwa hawajui kabisa taratibu. Kwa hivyo na wito wangu ni kwamba TIC itabidi waendelee na kampeni hizi kwa sababu zinasaidia sana kuwapa elimu wa Tanzania na kuweza kuchangamkia fursa za uwekezaji. Namba 4, tumeendelea kuimarisha na kuboresha huduma kwa wawekezaji kupitia vituo vyetu vya TIC na EPZA, ambapo sasa kwa mfano katika kituo cha TIC kuna taasisi 16 za serikali ambazo zinatoa huduma katika kituo kimoja. Kwa hiyo badala ya kuzunguka kwenye taasisi 16 tofauti tofauti kutafuta vibali na kadhalika, sasa wanaweza kuvipata kwenye kituo kimoja tu, wakienda pale TIC vyote vinapatikana. Na lengo letu ni kuhakikisha kwamba huduma nyingi za serikali ziweze kupatikana mahala pamoja, na hili ni jambo muhimu, mtaliona kwenye dira ambayo tunaiandaa. Tunataka tubadilishe mfumo wa serikali, badala ya watu kuifuata serikali, serikali iwafuate watu, na huduma nyingi iwezekanavyo zipatikane pale mtu alipo kwa kutumia teknolojia hizi ambazo za habari ambazo tunazo. We have to digitalize our systems as much as possible. We are going to the digital government ili serikali iweze kuhudumia wananchi kwa urahisi zaidi. Namba 5 ni kuanzishwa kwa ofisi mpya ya kanda ya kaskazini mkoani Arusha. Tumeona makampuni mengi kule Arusha na kaskazini kwa ujumla yameweza kujisajili na TIC, yakiwa makampuni ya utalii. Kwa kufungua kituo chetu pale Arusha kimesaidia sana. Namba 6 ni ukweli kwamba viongozi katika sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa wamebadilika sana kwa maana ya mtazamo, na hususan wakuu wa mikoa sasa wanazungumza zaidi kuzungumzia habari za kuhamasisha shughuli za kiuchumi na uwekezaji katika maeneo yao. Huko nyuma viongozi wetu wengi sana katika mikoa, katika mamlaka ya serikali za mitaa walikuwa wanashughulikia zaidi masuala ya utawala. Lakini kwa kweli tunashukuru sana kwamba viongozi wetu katika mikoa, mamlaka ya serikali za mitaa sasa wanazungumzia zaidi shughuli za kiuchumi, mambo ya uwekezaji, kuboresha biashara. Viongozi wetu increasingly hawawi tena vikwazo kwa wafanyabiashara, wameweza kuwa wawezeshaji wa wafanyabiashara. Hata juzi nimetoka kwenye ziara mkoani Manyara, viongozi wetu kwa maana ya wafanyabiashara wanazungumza vizuri sana kuhusu habari za wakuu wa mikoa, kuhusu mamlaka ya serikali za mitaa, wakurugenzi. Na mimi nitoe wito kwa kweli kwa wakuu wa mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa kuendelea kujenga mazingira bora ya biashara na uwekezaji, kwa sababu ndio njia pekee ya kuweza kuzalisha ajira kwa watu wetu, ndio njia pekee ya kukuza uchumi wetu, lakini ndio njia pekee ya kuweza kuongeza wigo wa kodi ambao serikali inakusanya.